Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Ni matumaini yangu makubwa kabisa ya kwamba upo salama. Ni taarifa ambayo kidogo ni ya kushtusha ambayo imesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan katika mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter. Taarifa ni kuhusu Askofu Benson Bagonza na mwanasheria mkuu wa Chadema Dr. Rugemeleza Nshala, ya kwamba kuna watu ambao wamepewa kazi ya kuwapoteza, ni watu wasiojulikana. Ukipita katika mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter, utakuta Godbless Lema ameandika, lakini pia Maria Sarungi ameandika taarifa ambayo wao wameipata. Godbless Lema aliandika, Bishop Benson Bagonza na wakili Rugemeleza Nshala na waombea kwa Mwenyezi Mungu awalinde kwa kila ubaya unaopangwa na shetani na watu wake juu yenu. Huyu alikuwa ni Godbless Lema. Lakini pia Maria Sarungi aliposti picha kama aliyoposti Godbless Lema na kuandika, tumepokea taarifa kutoka vyanzo kuwa Askofu Benson Bagonza na Dr. Rugemeleza Nshala wako hatarini, kwani Desi Squad au kikosi kazi kimepewa assignment kuwamaliza. Aliandika hivyo Maria Sarungi. Lakini pia akaandika kwamba giza haiwezi kumeza nuru, ulinzi wa Mungu na damu ya Yesu iwafunike ndugu zetu, mtakuwa salama kwa uwezo wake Mungu. Hiki ndicho alichokiandika Maria Sarungi. Sasa Askofu Bagonza ameposti hiki alichokiandika Maria Sarungi na hiki ambacho amekiandika Godbless Lema na posti nyingine nyingi, na kisha ameweza kuandika hapa mambo machache. Kumbuke ya kwamba siku chache zilizopita tuliona Padri Kitima akishambuliwa katika makao makuu ya TEC Dar es Salaam, lakini pia matamko yalikuwa ni mengi sana, na sio tu matamko watu wamelaani vikali tukio hilo la kushambuliwa kwa Padri Kitima. Hata Askofu Benson Bagonza ni miongoni mwa maaskofu ambao walilaani vikali tukio hilo. Sasa ni kwa upande wake ameandika, kama ni kweli wamekosea na kama si kweli wamekosea. Leo tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 2025, siku Papa wa 267 Papa Leo wa 14 amechaguliwa. Ni mwana Chicago mwenzangu, mwana Catholic Theological Union CTU mwenzangu na mwana Agustino mwenzangu. Msisahau Rusa alikuwa ni Augustinian. Imekuwa siku njema na ngumu kwangu. Imekuwa ni siku ngumu kwa kuwa nimekuwa napokea taarifa na tahadhari kuwa wasiojulikana watakuja kunimaliza. Sishangai, maana ukimfuga mbwa ukamwachia aonje damu za watu, huwezi kumdhibiti tena na hawezi kuacha mwenyewe. Moja, kama ni kweli wanakuja wamekosea, wanaichafua serikali na taifa kwa jumla. Mbili, kama si kweli pia wamekosea, wanaichafua serikali na taifa letu pendwa hata kwa kuwaza mambo hayo. Tatu, kama wakija na waomba wasiharibu milango ya nyumba yangu, kuwafanya yatima kuitengeneza upya, waniite nitatoka nijikabidhi. Jambo la nne, kama hawapo na kwa hiyo hawaji, na shauri kama nilivyomshauri mfuga mbwa kuwa awafungie mbwa wake ndani, si kwa ajili yangu bali kwa ajili ya mfuga mbwa na kijiji chetu. Jambo la tano, huu ni mwaka wa uchaguzi. Hekima ni kutengeneza marafiki wapya kuliko maadui wapya. Usimuue anayetaka kufa ni matumizi mabaya ya mauaji. Jambo la sita, niwakumbushe machache. Katika awamu ya tano walikuja, si lazima waje awamu ya sita, hata kama awamu ya sita ni mwendelezo wa awamu ya tano. Iwe awamu ile ile au hii, hawa wasiojulikana ni waharibifu wa awamu zote mbili. Serikali makini na hii ni makini, kama haiwajui ijitenge nao, sio kutujulisha kuwa wapo. Wanaweza kufanya kwa sababu wameshafanya pasipotegemewa. Wakifanya wasijipongeze, wasipongezwe na adhabu yao iwe kufanya milele. Kama wakifanya mwili utaoza, Watu watalia na wengine watashangilia, lakini ukweli hautazimika. Upumbavu wangu hautazikwa na watazaliwa wapumbavu wengine zaidi yangu. Mungu analipenda taifa hili kuliko nilivyolipenda. Hachelewi wala hajawahi, atasimama kulitetea. Jambo la saba, naishi katika jimbo la waziri wa mambo ya ndani. Nina uhakika hakuwatuma, na washauri wasitumie rungu kuua mbu aliyekaa makende ya mfalme, watamuumiza. Watumie hekima, mbu ataondoka. Wasimtungue kwa jiwe la manati kunguru mchafu aliyekaa juu ya kichwa cha malkia. Wakikosea kidogo, jiwe litamjeruhi malkia. Itoshe siku kwa uovu wake. Na wapenda wa Tanzania, tusipoonana tena tutakutana kwa Baba wale mlio na imani. Amemaliza hapa kuandika Askofu Bagonza, na wapenda wa Tanzania, tusipoonana tena tutakutana kwa Baba wale mlio na imani. Ni posti ambayo haina muda mrefu, ina masaa machache na watu wengi sana wameweza kutoa komenti zao hapa. Huyu wa kwanza anasema kwamba atakayegusa damu yako ikalie mlangoni kwake na watoto wake milele. Askofu Bagonza kizazi chake kisipate heri, wakizika asubuhi wazike mchana na usiku, wasipate amani siku zote za maisha yao. Lakini pia mwingine anasema usimuue anayetaka kufa, bahati nzuri wanaopanga mauaji nao ni watu ambao ni wafu watarajiwa. Huwezi kuwa na amani ukitoa roho za watu. Lakini pia mwingine anasema nimesikia kulia tu, Mungu ajuaye kuishi kwako, Mungu ajuaye utosi wako hadi nyenyo zako, akulinde uzima na afya vitawale kwako. Tuna imani na Mungu atasimama na wewe. Lakini pia mwingine akasema maneno yako yamekuwa na wingu la huzuni masikioni mwetu, lakini utawala ule wa zamani ulipozani umekomesha mafundisho ya Yesu Kristo, hata haikuwa hivyo. Mafundisho yanaendelea hata sasa, japo utawala ule ulishapitilia mbali. Wafuasi tunaofuata hicho wanachoona ni upumbavu. Tupo na tumemwamini wengi, tunaamka kuusema, lakini na dumu katika maombi ili Mungu wa haki akikubali kuepusha kikombe hicho. Asubuhi njema na nuru ya Bwana wetu Yesu Kristo ikuangazie njia. Mwingine akasema kwamba they will never try such nonsense, our God is great. Lakini pia mwingine akasema baba askofu, kuogopa kifo ni dhambi, kuwa jasiri, wakitaka wakuue tutakulia lia kama tulivyomlilia Tongile mzee wangu kule kijijini, mwenyekiti wa kwanza wa baada ya uhuru. Lakini pia mwingine anasema kwamba kuwa jasiri, ulinzi wa malaika huko baba. Hizo ni taarifa mbaya, lakini wewe ni kuhani wa Bwana, zipokee. Mungu anayo hatima yako mikononi mwake, jikabidhi. Wewe ni hekalu takatifu. Inaumiza sana, lakini haiwezekani tena kuona tupo salama. Familia yako itakuwa inapitia wakati mgumu sana baada ya ujumbe huo. Wewe mjasiri kama walivyokuwa wazazi wa Kristo na ndugu zake. Msalaba wa kuwa balozi wa Jehova ni mzito mno. Lakini pia mwingine akasema kwamba hii nadhani ni taarifa mbaya ambayo hata mipaka iliyowekwa na watangulizi wa serikali hii waliheshimu, lakini awamu hii wameamua kufuta hata utulivu uliokuwepo. Mwingine anasema kwamba Bishop, this is too heartbreaking. It is too emotional and filled with mixed feelings. I pray for your safety, Askofu. Mungu wa Israel akulinde. Amen. Mwingine anasema kwamba mbona hii imeniuma sana, Baba Askofu, Mungu akulinde. Lakini pia mwingine anasema Mungu aliyetuleta ndiye atakayetutwaa na sio binadamu. Binadamu kujipa mamlaka yasiyo yako, kuchukua uhai wa binadamu wenzako ni kujipa laana duniani na ahera. Tumezaliwa mara moja, tutaishi mara moja na tutakufa mara moja, tuwe na mwisho mwema. Lakini pia mwingine akasema Mungu aliyekupa uhai atazidi kukutunza Bishop, hakika atakayeua kwa upanga naye atakufa kwa upanga. Uko salama baba.
Lakini pia mwingine akasema hii imeniuma sana, pole kwa magumu mnayopitia baba askofu, Mungu akubariki na kukulinda katika kipindi kigumu, amina. Lakini pia mwingine akasema unapomuumiza mwenye haki malipo yake lazima yalipwe na Mungu na ghadhabu zake huwa ni kubwa mno. Lakini pia mwingine akasema Mungu aliye uzima wetu atakulinda na ubaya, amina. Usiogope, Mungu yupo. Hii kalamu makini sana, usiogope kifo, ogopa njaa. Lakini pia mwingine akasema kwamba sad news, the highmost God shall intervene. Lakini pia mwingine akasema kwamba mtakuwa salama kwa jina la Yesu. Watu wengi wametoa maoni yao kufuatia hiki ambacho amekiandika Askofu Bagonza kufuatia taarifa za kwamba watu wasiojulikana wamepewa jukumu la kumaliza. Lakini ni vema zaidi akachukua hatua za awali na kwenda kutoa taarifa au kuripoti taarifa hizi katika jeshi la polisi wenye mamlaka zaidi, kwani ni taarifa ambazo sio nzuri kiusalama zaidi. Anatakiwa kwenda kutoa taarifa kwamba amepokea taarifa hizi na hizi na chanzo cha taarifa hizo ni kitu gani, basi uchunguzi ufanyike na ikiwezekana watu ambao wanataka kuratibu tukio hilo basi washughulikiwe kisheria. Ni hatua nzuri zaidi endapo ataamua kuripoti tukio hili jeshi la polisi, na jeshi la polisi basi wachukue hatua za kuhakikisha kwamba ulinzi unapatikana dhidi yake, lakini pia wanaoratibu kufanya tukio hilo basi wanachunguzwa. Tuachie maoni yako kwa upande wako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.